Mtazamaji, hii ni Cheni TV ambako hapa tunakupa story mbalimbali za kiburudani pamoja na za kimichezo. Shukrani sana kwako ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia wetu rasmi kabisa kwa kubonyeza subscribe, lakini pia kuruhusu notification ambako taarifa zetu zote zinakufikia vyema kabisa. Basi hapa katika siku ya leo tunaizungumzia Tanzania ambako bwana ni kama vile Tanzania tuna kahali fulani hivi kagundu ambako kanatuandama kweli kweli, wakati tukianza kufanya vizuri katika kimataifa, lakini mambo yanaanza kwenda tofauti kabisa baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutangaza kuahirisha michuano ya kombe la Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN ambayo ilipangwa kufanyika Februari 1, 2025 nchini Kenya, Tanzania pamoja na Uganda, hawa wakiwa ni waandaaji rasmi kabisa wa michuano hii. Sasa hivi michuano hiyo imesogezwa mbele mpaka Agosti 2025. Nini hasa shida ambazo zimesababisha michuano hii kusogezwa mbele na CAF? Ilibidi ifanyike Februari 1, 2025 ambako ni mwezi unaokuja tu hapo, lakini sasa hivi itafanyika Agosti. Shida ni nini ndugu yangu Hassan Sadamu? Shida ni nini hasa ambazo zinatuandama sisi Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ambao ndio tulikuwa waandaaji rasmi kabisa wa CHAN 2025? Shida ni nini hasa?
Ukisoma barua ya CAF hapa ikielekezea kuhusu takwimu kwa nini mechi imesogezwa mbele mpaka Agosti mwezi wa 8 mwaka huu, ni kutokana na sababu imesemekana kwamba miundombinu ya Afrika haijanyoka hasa barabara, lakini bado amepongeza juhudi kubwa ya marais wanaoifanya katika kutengeneza miundombinu ya barabara, hasa ukiangalia labda barabara hazijitoshelezi. Lakini kingine amezungumzia kutokana na facilities. Tukisema facilities ina combine vitu vingi sana. Ukizungumza kwa swala la facilities ni vitu vingi, labda kuanzia hoteli, gym quality standard, umesikia, labda usafiri, mahoteli. Ina maana hapo ukisema kwenye facilities, ili host mashindano makubwa kama hayo yanahitaji vitu vingi, viwanja vingi, vitu ni vingi vinavyohitajika. Kwa hiyo ina maana Patrice Motsepe, rais wa CAF na shirikisho, anasema kwamba nini East Africa ambao wanaandaa CHAN ya msimu huu wana kazi kubwa ya kufanya, kwa hiyo lazima warekebishe baadhi ya vitu ili sasa waweze kurudi. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya timu zilikuwa zimejiondoa mapema, uwepo kama Algeria, Egypt na South Africa. Kwa hiyo ukiangalia ile full set nayo inaonekana kuwa haijakamilika. Lakini ikumbuke kwamba tarehe 15 Novemba ya mwaka huu itakuwa na draw ambayo itafanyika nchini Nairobi. Kama ilivyokumbuka Mrushan Alfan Ngasa, mchezaji wa zamani, ameitwa kuhost mashindano hayo kwa ajili ya kuangalia kwa ajili ya draw hiyo ya barani Afrika ambayo itafanyika Novemba 15 ya mwaka huu. Itakuwa draw itakayofanyika ya kupanga makundi, lakini bado kuna laka wanasema wanaenda kupanga makundi, seti ya available ni 17 badala ya kuwepo timu 19. Kwa hiyo respect kwamba bado wanaenda kupanga draw ya nini ya CHAN, bado kuna bado seti haijakamilika kutokana na timu zilikuwa zimejiondoa, lakini baada ya kuongezwa pesa kwenye hilo nini CHAN, hizi vilabu vilionekana kama viweza vikarudi. Na kingine sababu wamesema kwamba lazima ligi zote kwanza barani Afrika ziwe zimeisha, na maana kuanzia NBC ligi zote duniani ziwe zimefanyaje, zimeisha, ndipo iweze kuchezwa vizuri.